Karibuni ndugu zangu wapenzi watazamaji wa kipindi chetu cha maajabu ya miti kinachoelezea uchawi, wanga, mizimu, majini, na tiba asili na waganga wa jadi. Kuwa sambamba nami mchambuaji wako Mwalimu Bodi. Kabla ya yote kwa tunafanya dua fupi kumwomba Mwenyezi Mungu kuliombea taifa letu na viongozi wetu. Mwenyezi Mungu nakuomba ibariki nchi hii ya Tanzania, amani iendelee kudumu katika nchi hii ya Tanzania. Mwenyezi Mungu nakuomba wabariki viongozi wetu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wape afya njema, wape nguvu, salama na amani. Mwenyezi Mungu nakuomba vibariki vyombo vyetu vya usalama, vipe pawa, vipe nguvu. Wabariki Watanzania wote, wake kwa waume, vijana kwa wazee na watoto pia. Amani iendelee kudumu katika nchi yetu hii ya Tanzania. Amani idumu Afrika kwa jumla. Amin, amin. Karibu ndugu yangu.
Maalim, sisi tumesikia kuhusu vipindi vyako na tumesikia umefafanua kuhusu vitu vingi kuhusiana na uchawi pamoja na miti. Ila leo tumekuja na swali kuhusiana na swala zima la sikukuu ya wachawi. Je, kunakuwa na sikukuu ya wachawi?
Asante sana ndugu mtangazaji kwa swali lako zuri ambalo umeniuliza kwamba unataka kufahamu, je, kuna sikukuu ya wachawi? Majibu sahihi, kila kitu kina furaha na kina machungu yake. Sasa hapa tuzungumzie machungu, tunazungumzia furaha. Maana wazee wanasema kila kitamu kina uchungu wake na kila kichungu kina utamu wake. Hivyo ni kauli za wazee wanasema wa zamani. Lakini kwamba tukisema wachawi wana sikukuu, kweli wachawi sikukuu wanazo, naam, wanazo sikukuu. Wanafanya sikukuu.
Je, ni lini hizo sikukuu zao?
Asante sana. Sikukuu za wachawi huwa hazifanywi muda kwa muda au mara kwa mara. Ukisikia mchawi anafanya sikukuu, basi atakuwa na maombolezo ndani yake. Maombolezo ya vipi? Kwa mfano, katika kundi la wachawi kuna kiongozi wa juu katika ile kundi, yeye amefariki. Anapofariki kiongozi huyu, basi kabla wachawi hawajazika, wanamsimika kiongozi mwingine, kama na mjukuu wake, mtoto wake, ama tuseme mpwawe nani ambaye yule anaishi naye na mwenyewe anawachia usia kwa wenzie, jamaa, kama nitaondoka ghafla, huyu atakamata madaraka yangu kwa sababu anajua kila kitu. Lakini kama ikiwa amna baada ya kuzika, basi watu hupeleka maombi haraka ya kuomba zile nafasi. Hapa kidogo ndio itachukua muda, maana huyu marehemu alifariki katika kundi la wachawi, hana mtoto, hana mjukuu, hana ndugu wa kumpa kazi yake kumrithisha. Kwa hiyo kinachofanyikana pale ndio watu wataandika maombi kupeleka. Kwa hiyo sasa sikukuu inakuja ya wachawi ni ile siku ambapo mchawi mmoja amefariki, kwa hiyo wataomboleza, lakini watafanya sikukuu. Sikukuu yao kubwa wachawi ni kumsimika kiongozi madarakani, kumpata kiongozi mpya. Hiyo ndiyo sikukuu ya wachawi, inafanyika kwa staili kama hizo, sio kila mwaka kama tunavyoona sikukuu za kidini, hapana.
Swali lingine ni je, hizo sherehe zao za sikukuu huwa wanazifanyia katika maeneo gani labda, na huwa wanafanya nini kwenye hizo sherehe zao? Labda huwa una ngoma au una kutoa watu kafara?
Wanapomsimika kiongozi ambaye amelisi madaraka, panakuwa hapana kafara ya aina yote inayotolewa, yule anakuwa amepata mteremko. Lakini kwa kiongozi mwenye kuomba ndo anatakiwa atoe kafara, yani maana yake atoe kikoa. Lakini kama mfano mchawi alikuwa madarakani, kwa siku ile baba yake kafa, mama yake kafa, bibi yake kafa, umeona bwana, yeye akapewa madaraka, huyu hatakiwi kutoa kafara, ila atatoa kafara baadaye. Wanachokifanya, wanamtawaza kwanza, anakuwa kiongozi, alafu baadaye ndio anakuja anamwambia, bwana, tarehe fulani tuna siku kadhaa hapa mbele hapa, ama tuna miezi miwili mitatu, wewe kama kiongozi natakiwa utoe kikoa kwa sababu baba yako ama mama yako au bibi yako alikuwa yeye ni mmoja wa viongozi wetu na alikuwa amekifanya hiki ambacho tunakwambia. Kwa hiyo na wewe unatakiwa utoe kafara. Kwa hiyo ndio atatoa kafara. Hilo la kwanza. Kila pili, sehemu gani wanafanyia sikukuu? Kila wachawi, kila mkoa Wanakuwa na sehemu yao maalum. Wanakuwa na sehemu yao maalum. Bagamoyo watakuwa na sehemu yao maalum, Tanga watakuwa na sehemu yao maalum. Na si Tanga nzima ama Bagamoyo nzima, ni vitongoji. Vitongoji kwa mfano wachawi wa Kerege watakwenda pale Zimbu. Umeona, watafanya vikao vyao, sikukuu zao, kwa sababu Zimbu ni sehemu ambapo wanafanya sikukuu. Ama kosa Zimbu watakwenda sehemu moja ambapo anaitwa Uyanika, pale watafanya sikukuu yao. Lakini vile vile wa Bagamoyo nao watakwenda Kasiki, pale watafanya sikukuu zao Kasiki pale airport. Maana Kasiki kuna airport. Nikisema airport sio airport ya nani ya watu wakafikiri kwamba inatua ndege za kawaida. Hapana. Airport ya Kasiki ni airport zinazotua ndege za kichawi. Nadhani wachawi wenyewe wanajua, nikisema Kasiki wanajua ni wapi. Kwa hiyo ni sehemu zao maalum. Kwa hiyo kila kijiji kinatenga sehemu yake ya kufanyia mambo yao.
Swali lingine ni je, katika hizo sherehe zao ni vitu gani huwa wanafanya? Huwa wanafanya nini? Kwa mfano sherehe za kibinadamu huwa tunapiga mitungi, wenyewe wanasema tunakiwasha, yani kuna miziki. Sasa sherehe za wachawi huwa wanafanya nini? Au ni shangwe tu na vigelegele kisha wanaondoka, au labda kunakuwa kuna ngoma pale za kichawi au ni nini?
Sherehe za kichawi zina mambo mengi sana yanafanyika. Kuna starehe nyingi ambazo wao wenyewe wanazifanya. Kwanza kuna kuwa na disco la kichawi. Nikisema disco labda nitaeleweka, ni mziki wa kichawi ama ni ngoma ya kichawi. Na ngoma inatumika pale kwenye sherehe. Umeona, wanapiga ngoma ambayo inaitwa mahepe. Ngoma cheketumbendu mkwaju ngoma malepe mtoto akilia mlete kanyama cha mundu kunogelea. Ndio kitu ambacho ngoma ambao wanacheza. Umeona? Kisimani sendi naogopa njiani naogopa kubalawanga njiani. Hizo ni nyimbo zao wanaimba wenyewe, wanaimba na furahi kabisa. Kwa hiyo ngoma inopigwa pale inaitwa maepe. Staili ya kucheza inaitwa ni cheketu. Staili ya kucheza inaitwa ni cheketu. Kwa hiyo wana vironjo vingi wenyewe wanavyovifanya, wanafurahishana, wanachekeshana. Kama unavyoona maisha ya kawaida tunaishi sisi binadamu, tukiwa na masherehe yetu mbalimbali. Kadha mkubwa labda kiongozi amekuja hapa tunataka kumpokea pande jukwani, aje kuhutubia wananchi. Kuna kuwa na ngoma asili, kuna kuwa wachekeshaji, waigizaji. Na wao wachawi ni vile vile. Wanakuwa na makomediani wao. Sawa, kichawi. Wanakuwa na ngoma zao, vikundi mbalimbali. Tena hualikana hawa. Kwa mfano mchawi wa Bagamoyo mkubwa amefariki. Sasa wanataka kumtawaza mwingine, basi ufanya nani mialiko, wakaalika makundi kutoka Tanga, kutoka Morogoro, Dodoma, Mbeya, Moshi, Iringa, Sumbawanga, Mtwara, Kilwa, Zanzibar, Pemba, wanaalika. Vikundi vinakuja kusherehekea. Inategemea na wao mwaliko wao wamepeleka kwa staili gani ama sehemu gani sehemu gani. Lakini wakuja wanaonesha show mbalimbali, vichekesho mbalimbali, umeona. Na baada ya muda atapanda mkubwa, atamtawaza, baada ya kumtawaza atahutubia hotuba yake. Hotuba zao kawaida, hotuba yao inakuwa ni dakika 6 azizidi. Mkubwa wa wachawi anapohutubia anahutubia dakika 6, azizidi dakika 6. Hawana 10 15, hiyo ndio staili yao. Asante.
Swali lingine ni je, hiyo siku ya kutawaza kiongozi mpya ndiyo siku hiyo hiyo ya mazishi ya kiongozi aliyepita au inakuwa baada ya muda? Na je, mazishi yanapofanyika ya huyo kiongozi ambaye amefariki huwa yanafanyiwa kimiujiza miujiza au katika namna za kawaida hivi za kibinadamu za mazishi ama ni vipi?
Mchawi ni binadamu kama binadamu wengine, na anapokufa anakufa kama wanavyokufa watu wengine. Binadamu kawaida roho yake inatolewa na Israeli, si ndio? Na mchawi roho yake inatolewa na Israeli vile vile. Umeona, uchawi ni kazi yake, lakini bado binadamu unabaki kuwa kwake yeye ni binadamu. Yaani maana yake ni mtu. Na anapokufa wachawi wanakwenda kuzika katika hali ya kawaida ya kibinadamu, kwa sababu maziko wanashiriki mchana vile. Kwa mfano mtu azikwe saa 7, maziko saa 10, wenyewe wanashiriki katika maziko, wanakuja wanaenda wanazika saa 7, saa 10, kama saa 4 watazika. Wakishazika sasa sherehe ndio inafanyika usiku. Kwa mfano nilizungumza hapa nyuma, kama itakuwa yule marehemu ameacha mrithi wa kuweza kurithi kile kiti chake ambacho amekalia, yani maana yake apate kile kilemba, basi ikija taarifa kwamba mchawi amekufa, wenyewe utaarifiana wote wale, maziko kesho, maiti iko hospitali au maiti iko nyumbani, anazikwa kesho. Usiku wa leo ndio anasimikwa kiongozi mpya. Usiku wa leo kabla hawajazika Maziko ya kawaida. Kwa hiyo atasimikwa kiongozi, watakuwa na sherehe yao ya kwa sababu amesimikwa nani? Kiongozi. Lakini vile vile watakuwa na maombolezo ya siku 7. Wachawi wanaomboleza siku 7 msiba wao. Tena wanaweza kuomboleza kwenye kaburi lako kabisa, sio majumbani kwa kwa maana siku 7 leo wamezika, watakuja kwenye kaburi siku 7, kila siku usiku. Siku 7 nafululiza zile. Wanafululiza kufanya maombolezo. Wanakuja kaburi na ile pale, wanakaa kama hapa pembeni, wanaomboleza, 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 watacheza, watafanya vile vitu ambavyo wewe marehemu ulikuwa ukivifanya. Kama ulikuwa na maskhara, atatokea mtu anaiga zile staili zako, life yako ya maisha ulikuwa ukiishi nao. Kwa hiyo ni hivyo. Ni hivyo. Na ikitokea biashara, vile vile watakuwa wanauziana biashara, kwa sababu kuna uchawi, wanapokusanyika na sherehe zao zile. Kuna wachawi kutoka sehemu mbalimbali wafanya biashara, wanakuja kuleta biashara zao wanauza, na hao huko wananunua. Biashara za kizuri zinahusu na mambo ya uchawi. Kwa mfano kuna madawa fulani yanatakiwa, watu wana mbemba, watu wana yani vitu vile tofauti tofauti vya kichawi vile wanauziana kama kawaida. Lakini vile vile kunywa wanakunywa, wanakula, vinapikwa vyakula, wanakula vyakula vyao ni vyakula vya kawaida na vinywaji vyao ni vinywaji vya kawaida, ila si pombe. Si pombe, kwa sababu pa nyuma uliniuliza, je, wanapiga tungi? Nadhani sikujibu ile swali. Lakini wale ndio nakujibu sasa. Wale tungi hawalewi, mchawi hatakiwi kulewa kwa sababu pombe unakuwa haina nani? Haina nini? Haina adabu. Unaweza ukapiga tungi ama wachawi wote wakapigwa tungi wakajisahau hata kuondoka, mwisho wa siku asubuhi ikawakuta mkawakuta tu nyote wako pale wamelewa hawajitambui, ama wanaweza wakazima, wakalewa wakazima. Kuzima maana ni kupoteza fahamu. Sawa. Kwa hiyo unapoenda kukwanga uruhusiwi kunywa kinywaji cha aina yote wala kuvuta kivuto cha aina yote, kiwa bange, sigara, kwa muda ule wa kukwanga, kwa sababu anatumia wenyewe masaa 3.
Swali lingine ni tumesikia kuna wachawi mbalimbali wanatumia mbinu tofauti tofauti, ikiwemo wengine wanafanya kazi na majini. Je, sasa kwenye hizi sikukuu zao na sherehe zao, hivi wachawi huwa wanawakumbuka wale wanaofanya nao kazi, kwa maana wale majini?
Kwanza asili ya mchawi aina yote wanatumia majini. Anatumia majini ili aweze kufanikisha mambo yake, lazima ashirikiane na majini. Ukimwona mchawi hana majini anafeli katika shughuli zake za kichawi. Kwa hiyo wanashughulika na majini na wanawapa taarifa, na hata wanapoenda kukwanga wale haraka sana wanawatumia majini ndio wanawaongoza katika safari zao. Na hata kama mchawi anaumwa sehemu amefariki, wale wanapata taarifa kutoka na wale majini ambao wakichawi wa maepe, majini cheketu, wale majini ya kiwanga ndio wanawapa taarifa, jamani, kiongozi fulani sasa hivi tunavyosema kule kwake, maana anaweza akafa mchana, usiku anaweza akaja kukutembelea wenyewe wenzio, kuona afya yako ikoje, unaendeleaje pale unapoumwa, umeona, kukusimamia pembeni, lakini unatapatapa pale mpaka asubuhi, asubuhi unakucha kucha wanaondoka. Umeona, wanaweza kufanya kazi. Lakini sasa unapokufa wale majini maepe wale ndio wanaotoka kuja kuwapa taarifa, sababu jini maepe anakaa na kiongozi. Kiongozi anapoumwa ndo anatoa taarifa kwamba jamani, kiongozi fulani amekufa, kwa sisi tuko huru, hatuna umiliki wa kumilikiwa. Kwa hiyo kama kuna kiongozi mpya anaweza kutumiliki, sisi tuko tayari na tutatii amri zake. Kwa hiyo wale wenye maepe. Na anapoumwa mwanachama vivyo, wakishapata taarifa ya kawaida kwamba mwanachama wetu anaumwa, kwa hiyo kiongozi hutuma wale majini maepe, majini cheketu, watembelee yule mgonjwa masaa 24 wahakikishe anaendeleaje, na endapo kama amefariki watapata taarifa kutokana na wale majini. Inawezekana wewe mwenyewe unauguza mgonjwa usijue kama mgonjwa wako kafa, kaona kalala tu pale nampikia ugali, lakini wachawi washapata habari kama mwenzao hayuko duniani. Na wanapokuja katika misiba wanakuja kwa dalili za paka, mapaka wale. Wanakuja kwa dalili za mbwa, wanakuja kwa dalili za mabundi, kuna ndege anaitwa bundi. Wanakuja kwa dalili za rugawa, ndege na vile vile. Wanakuja kwa dalili za popo gombalima. Kuna popo fulani anaitwa magombalima, anakaa kichwani miguu juu. Kwa hiyo ndio staili zao wanazokuja nazo katika eneo husika.
Katika kutawaza kiongozi mpya, labda yule ambaye ametangulia mbele ya haki au amefariki, huwa kuna vitu anaviacha, labda ikiwemo matunguli, misukule na kazi zake zingine, hususan misukule ndo ambayo mimi ningependa kufahamu vile vitu huwa vinalisiwa na yule kiongozi anayesimikwa kwa sasa au vinakuwaje vile vitu ambavyo yeye ameviacha?
Mchawi anapofariki, anaporithiwa mrithi, anapokuja kumrithi mchawi, anakuja kurithi nini? Anakuja kurithi uchawi, basi atarithi kila kitu.
Na ndio maana wachawi wenyewe wana siri yao kwamba akishajua mimi mrithi wangu atakuwa fulani, basi humfundisha vitu vyote. Kama anakuwa na misukule, akiwa na misukule lazima amuonyeshe yule mrithi wake, bwana umeona hawa wanatumika hivi na hivi na hivi, na hawa chakula chao hichi na hichi na hichi. Umeona hawa majini, hawa misukule, hawa majini. Sawa? Majini yao yanatumika hivi na hivi na hivi, na misukule hii inatumika hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo yule mrithi anapoondoka, yule mmiliki, kwa hiyo mrithi anakuwa kila kitu anakifahamu. Na wenyewe wanapenda sana kumrithisha mtu ambaye yumo katika chama. Ina maana kwa mfano kama mimi niko mchawi, basi na mjukuu wangu au mwanangu nataka kumuingiza katika chama, nitaanza kujenga mazoea ya karibu, mahaba, furaha, vicheko, shangwe, nderemo, na mshawishi mpaka anamuingiza katika kazi, anaingia. Kwamba anajua baba anafanya kazi gani. Kwa hiyo atakuwa anafahamu baba kazi anafanya. Basi akishafahamu tayari, ina maana anataka kwenye chama, mimi nasema jamani, mimi ninapoondoka huyu atashika mikoba yangu. Kwa hiyo kila kitu, kama kuna tunguli, kama kuna mbemba mle, kuna sembe za kichawi, mambo yote atakuwa anakamata yeye.
Naam, swali lingine katika urithishaji wa misukule, je, pale inapobadilishiwa misukule utawala ikaletewa utawala mpya, huwa inatokea labda misukule ile ikawa haipendi utawala mpya, labda ikawa kuna hitilafu za hapa na pale baina ya misukule na yule mchawi aliyelisi misukule?
Hivyo vitu vipo hivyo vitu vinatokea kwamba inawezekana mchawi kafariki, mrithi alikuwa anarithisha misukule kwamba anaweza kawa na utawala mbovu, yani misukule kiasi kwamba iliziki inavyopelekwa, na anaweza akawa na utawala mzuri zaidi ya yule marehemu. Lakini mara nyingi sana inategemea, inatokea kwamba misukule inaporithiwa ina enjoy, kwa sababu yule mrithi anaorithi huwa anafanya vitu vizuri zaidi. Kwanza anakuwa na huruma nayo, mara nyingi inakuwa hivyo. Lakini kuna mahakama ya kichawi, kwamba ile misukule kama utaiendesha tofauti yenyewe inakwenda kulalamika kwa kiongozi. Kwa kiongozi wa wachawi. Kwa hiyo wewe watakuwa wanakuweka kitako, wanakuambia, wanakusomea kesi yako, kwanza watakuwa wanakuonya, wanakukemea, ukizidi usikii, sasa ndo wanakuweka katika tunasema katika nini? Katika mahakama yao ndo wanakushtaki sasa. Kwamba unashtakiwa kwa kuendesha misukule kinyume na sheria, unaifanyisha kazi pasi na kuipa chakula, unaifanyisha kazi bila kuoga. Kwa hiyo kuanzia sasa tunakuvua madaraka. Na wakishakuvua madaraka, hakuna mchawi ambaye anakuvua madaraka. Kinachofuata ni kifo tu kwako. Kinachofuata wenyewe watakutia maradhi, watakuloga pale pale, utaugua, basi utakufa, umeona? Utazikwa. Lakini vile vile katika kurithi hapa nyuma tulizungumza swala la kurithi. Kurithi inatokea sometimes bifu la wachawi kwa wachawi, bifu. Umeona? Fulani alikuwa kiongozi wetu, amerithi kitu kadhaa kadhaa mtoto wake. Mimi mtoto wake sitaki arithi, na bifu zangu. Kwa hiyo naliingiza bifu katika wachawi mle. Bifu kweli kweli, umeona? Linatembea mpaka viongozi wanaingilia kati. Kwa hiyo mimi naulizwa kwamba wewe bwana huyu mtaki ajiunge kwenye chama, atake kiongozi wetu. Hebu toa sababu za msingi zisizopungua 18. Sababu zao ni 18. Huwezi kupata sababu moja. Kwa hiyo nataka utoe vigezo 18 ambavyo vinamkataa huyu mtu asiwemo. Na vigezo hivi sio utoe kwa maneno tu, kwa ushahidi. Ukishatoa vigezo basi yule anarithi, anatolewa, unapewa wewe madaraka ambayo umetoa vigezo, kwa sababu unaonekana ni wenyewe wana kamati mbalimbali, wana kamati maalum. Mle mna kamati ya uchunguzi, mna kamati ya maadili, mna kamati ya huruma, mna kamati ya mapishi, mna kamati ya safari, sawa, mna kamati ya madawa mule, mna kamati ya kila kitu unachojua wewe. Akifanywa kitu ili mradi tu kinafanywa. Yuko jamaa mmoja nadhani aliniuliza kwenye message hapa, nimeona message yake imeingia kwenye simu hapo. Alimesema kwamba wewe mwalimu ulijuaje habari hizo? Ulijua? Nadhani ni swali nishaye kujibu. Mimi binafsi yangu nishaye kukwanga. Nimefanya kazi ya kukwanga miaka 7. Miaka 7 tangu nikiwa mdogo, niko shuleni, mpaka nimefikia umri wa kujielewa. Kwa hiyo miaka 7 niko katika kundi la wanga. Sawa, lakini sikuwa memba, nilikuwa mfuatiliaji tu wa kucheza ngoma kutokana na ni story ndefu kwamba hiki ni kipindi kingine tunaweza kukizungumza. Lakini kwa sasa watazamaji wote mnaniangalia, mimi sio mwanga na wala sio mchawi. Mimi ni mtu wa kawaida tu, mnichukulie ni mtu wa kawaida. Mseme hivi jamaa kumbe lichawi ile linakwanga usiku linatuchanja chale, mkanichukia. Hapana. Mimi sio mchawi. Na mpaka nafikia kusema habari hizi za wachawi. Msizani kwamba wenyewe wanafurahi ama wanajisikia vizuri. Mimi natengeneza bifu nao.
Na nina bifu kubwa sana na wachawi. Wako ambao wanaingia live, wako wanakuja usiku, tunapambana nao, lakini nasemaje? Aruta continue. Mimi nasonga mbele, sirudi nyuma, kwa sababu mimi ni doctor. Ukishakuwa mganga lazima utakuwa na vita na wachawi, utakuwa na vita na waganga wenzio, utakuwa na vita na majini. Na kwa sababu uchawi naujua vizuri, mimi hakuna mchawi ambaye ananisumbua. Hakuna mchawi yote ambao utautengeneza utaniongopea mimi, hakuna, kwa sababu nilijitahidi baada ya kuanza kazi za udokta ili kujigadi na hawa watu, najikinga nao vipi, najilinda nao vipi, kwa sababu uzuri mbinu zao zote wanazotumia nazijua. Kwa hiyo hawana mbinu mpya ambao wao wanaweza wakaifanya. Kwa hiyo niseme kwa kusema haya, mtangazaji, kipindi kwa kirefu sana, tuweke maswali ya akiba au tuweke swali la mwisho.
Kwa leo nadhani tuishie hapo mpaka ijayo.
Basi asante sana watazamaji wetu. Jamani, wanga ama wachawi wapo, wanakwanga usiku na wanachanja watu chale, wanawanyoa watu nywele, lakini njia za kuepukika zipo. Nione njia za kuepukika ziko, nione. Sisemi kwamba navutia kwangu, nikisema nione, pana wataalamu wengi. Tafuta mtaalamu aliyekuwa mzuri akutengeneze, lakini msifate wataalamu wanapenda kupiga ramli chonganishi. Wengi sana huwa ni waongo. Nyinyi wateja mnapoumwa mnakwenda kwa mganga, kama hajakwambia umelogwa na bibi yako na mama yako hujisikii vizuri, wala hela huwezi ukatoa. Kwa hiyo na waganga wanakupelekeni hivyo hivyo, mnafikia kufarakana na familia zenu na wazazi wenu pasipokuwa na haki, pasipokuwa na ukweli. Cha msingi, nenda kwa mganga kakigange mwili wako, tibiwa kama kweli mamako mchawi. Si zipo kinga? Zipo kinga ambazo wewe unaweza ukakingwa. Kama kweli bibi yako mchawi anakuangia, zipo kinga unaweza ukakingwa, mchawi akikugusa tu anakwenda mwenyewe. Sikajikinge. Kajikinge, uepukane na kulogwa. Lakini sio kumwekea bifu mzazi wako ukasema mama analoga, kwa sababu mganga ananiambia, mganga na binadamu tunatafuta hela. Kwa kusema haya.